Katika changamoto nyingine na vizuizi vingine ambavyo vinaweza vikamtoa mtu katika hidaya na kumpeleka katika dhalal, upotevu, ni alghafla, kughafilika. Alghafla, kughafilika, maana yake ni kusahau kunakomtokea mtu, lakini kutokana na qillati tanbih au qillati lintibah, uchache wa kuzinduka katika mambo. Wanasema hivyo baadhi ya maulama, alghafla hiya sahun ya'tarihi al-insan min qillati lintibah, kwa sababu ya uchache wa kuzinduka inamtokea hiyo ghafla. Lakini uhalisia wa kughafilika na uhalisia wa ghafla ni mtu kuzama katika masala ya dunia na starehe za dunia, lakini pia kusahau akhira. Alghafla alinghimasu fi dunya wa shahawatiha wa nisyanu al-akhirah, ni kuzama katika dunia na starehe za dunia, lakini pia kusahau akhira. Mtu anasahau akhira, anasahau ibada alizoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasahau kila jambo ambalo litampeleka vizuri akhira kwa sababu ya kuzama katika dunia na shahawati za dunia. Hii ghafla ni mtu ana moyo, Allah subhanahu wa ta'ala amemtia moyo katika moyo wake, katika mwili wake kuna moyo, lakini moyo huo hautambui lolote katika haki. Mtu huyo ana macho, Allah amemuumba na macho, lakini macho yake hayaoni haki. Allah amemuumba na masikio, lakini masikio yake hayasikii haki. Hii ndiyo ghafla. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makamio makali kwa watu hao wenye ghafla. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-ghafla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannam kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal-an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah anasema tumewaumbia jahannam wengi katika majini na watu ambao wana nyoyo lakini hawafahamu haki kwa nyoyo hizo, wana macho lakini hawaoni haki kwa macho yao, wana masikio lakini hawasikii haki kwa masikio yao hayo. Hao ni kama wanyama. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao ni wapotevu zaidi kuliko wanyama. Sababu wanyama hawakuumbwa kwa ajili ya kufuata haki na kusikia haki na kuona haki. Kwa hiyo wao ni wapotevu kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio wenye kughafilika. Hadhihi alghafla. Ndugu zangu Waislamu, hii ghafla ina sampuli nyingi za watu. Kuna watu ghafla yao ni kukusanya mali tu, iwe mali ni ya haramu ya halali, hajali. Ana ghafla, anakusanya mali vyovyote ilivyo. Mali ya haramu anachukua, mali ya halali anachukua, bila kujali kwamba Uislamu umeharamisha mali ya haramu, umehalalisha mali za halali, bila kujali hayo. Anafanya madhambi bila kujali, bila kujali makatazo ya Allah, bila kujali makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kujali moto na adhabu ya Allah. Anafanya madhambi na kusahau tauba. Hii ni moja katika sampuli za ghafla. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-ghafla.